Usiku wa Alhamisi hii Harmonize ameshare video hii hapa ambayo inamuonesha akifanya mazoezi katika caption ambayo ameandika kwa maneno madogo sana, inabidi uzoom vizuri uweze kuyasoma na ukaelewa. Ameandika hivi: tarehe 10 mwezi wa 10 Konde Gang tunatimiza miaka 4. Sio rahisi, asikwambie mtu. Vipindi vya kucheka, kulia, kuteleza na kuamka, yote kwa yote tunamshukuru Mungu pamoja na wewe unayesoma umefanikisha kuifanya Konde Gang kuwa lebo kubwa Afrika Mashariki. Asante sana. Lengo ni kujikwamua kama watoto wa kimaskini. Tunatarajia kufanya jambo kubwa katika siku hiyo kubwa kwetu, ikiambatana na kuhitimu kwa baadhi ya members kadhaa wa Konde Music. Mkesha tarehe 9 mwezi wa 10, Big Sunday Big Team. So ujumbe huu unakupa maswali mengi bila shaka. Anamaanisha nini anaposema kwamba baadhi ya members kadhaa wa Konde Music watahitimu? Je, anamaanisha kwamba ndo wataondoka katika lebo hiyo ama inakuwa vipi? Maana kuhitimu ni kwamba mtu alikuwa shule, baada ya kumaliza masomo anafanyiwa mahafali, then anaondoka kwenda kufanya mambo yake mengine. Sasa kama ndivyo anavyomaanisha, basi ina maana kwamba kati ya Angela, Ibra, Akili pamoja na Chidi kuna baadhi yao wanaondoka kwa amani kwa sababu wanaagwa, kama ambavyo umemsikia alivyosema Harmonize. Well, sitashangaa sana kama kikitokea hivyo, kwa sababu kama ambavyo umegundua sasa hivi ni kwamba Harmonize alitangaza kabisa kwamba wasanii wake wameshakuwa wakubwa, kwa hiyo hatakuwa akiposti sana kazi zao, kuwa promote, kufanyaje, kila mmoja atafanya mambo yake. Na kweli umeona kwamba sasa hivi Harmonize amekuwa akiconcentrate sana na mambo yake mwenyewe. Of course kwenye Insta story amekuwa akishare baadhi ya kazi zao kama Ibra na nini, lakini ukiangalia katika page yake rasmi huku kwenye feed ameacha kabisa kupost mambo ya Konde Gang zaidi ya kazi zake mwenyewe. Kwa hiyo sitashangaa kuona kwamba labda hii ni plan yake ya kwamba sasa hivi hataki kubeba mzigo sana kushughulika na wasanii wengine, wakati yeye anahitaji pia kuwa na muda wa kufanya mambo yake makubwa zaidi. Kwa hiyo nadhani this is the focus right now. Kama ndivyo ambavyo amemaanisha kutumia neno kuhitimu, kwamba kuna wasanii wataondoka kwenda kufanya muziki wao kivyao nje ya Konde Gang, basi hiyo ni dhamira ambayo alianza kuionyesha tu pale aliposema kuhusiana na kutokuwa na wapost sana ama kuwa promote sana wasanii wake. So let's wait, kwa sababu bado tuko na maswali hayo. Kama alivyosema ndivyo alivyomaanisha na sisi tunavyofikiria, basi let's wait hiyo tarehe 9 mkesha kuamkia tarehe 10 mwezi wa 10, tuone surprise gani hii na kuhitimu huku kuna maanisha nini. Hebu niambie wewe umemuelewaje? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.